Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba hawana madini ambayo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anayataka kwa ajili ya kupata fedha pamoja na silaha. Zelensky amekiri Ukraine haidhibiti madini ambayo Trump anayataka, ambayo Kiev inapaswa kufanya biashara ya mali asili yake kwa msaada zaidi wa Marekani. Ikumbuke katika siku za hivi karibuni Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba ili Marekani itoe fedha pamoja na silaha, lazima Ukraine itoe madini ya thamani yaliyopo katika ardhi yake. Wafuasi wa Ukraine lazima wasaidie kusukuma vikosi vya Urusi kutoka katika maeneo ya zamani yenye utajiri wa madini kabla ya kuwekeza katika ardhi adimu, kiongozi huyo wa Ukraine alieleza. Amesema kwamba ikiwa Marekani inahitaji madini hayo, ni wazi inapaswa kuhakikisha inayafukuza majeshi ya Urusi yaliyopo katika maeneo yake. Miongoni mwa maeneo muhimu ambayo Urusi inayakalia na yanatajwa kuwa na madini adimu ni maeneo kama vile Donetsk, lakini pia na eneo la rasi ya Crimea, ambapo inadaiwa kwamba katika eneo la Crimea kunapatikana mafuta pamoja na gesi asilia. Rais wa Marekani Bwana Trump alisema siku ya Jumatatu kuwa Ukraine lazima ihakikishe inarejesha msaada wa dola bilioni 300 wa Marekani kupitia madini yake adimu duniani. Akiongea katika ikulu ya White House, alitoa wito wa kusawazisha, akiashiria mpango unaohusisha rasilimali hizi. Haijabainika ikiwa alikuwa anapendekeza ugavi wa bure au ofa iliyopunguzwa bei. Madini ya ardhini adimu ambayo ni vipengele 17 vinavyothaminiwa kwa sifa zao za sumaku na kemikali hutumika katika simu mahiri au betri za EV na matibabu ya saratani. Wiki iliyopita Trump alisimamisha programu zote za usaidizi wa Marekani nje ya taifa, ambapo shirika la Marekani linalofadhili miradi ya kimataifa USAID kupitia misaada ya kibinadamu imesema kwamba inasitisha utoaji wa fedha pamoja na misaada mingine kwa mataifa yote ulimwenguni. Kwa mujibu wa Volodymyr Zelensky, anadai kwamba ni kweli wana baadhi ya madini yaliyopo katika taifa hilo, lakini si madini yote yenye thamani kubwa ambayo Bwana Donald Trump anayahitaji. Tuna madini ya kutosha ya ardhini, lakini Urusi imeyachukua. Urusi imekalia ardhi yetu tangu mwaka 2014. Kama Marekani inahitaji madini ya aina hiyo, mfano wa yale yaliyopo Crimea, ni wazi inapaswa kuwafukuza Warusi waliopo katika maeneo hayo, Zelensky alisema siku ya Jumanne huko Kiev akimjibu Trump. Tuko wazi kwao kuendelezwa na washirika wetu ambao hutusaidia kulinda ardhi, kurudisha nyuma adui kwa silaha zao, uwepo na vikwazo, na hii ni haki kabisa, alisema rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Aidha, aliendelea kusema kwamba alizungumzia suala la utajiri wa madini wa Ukraine na Trump katika mikutano iliyopita, akionya kwamba ikiwa Urusi itadhibiti rasilimali hizi, makampuni kutoka mataifa mengine yatazitumia. Ripoti ya Baraza la Kiuchumi la Dunia la mwaka 2024 iliangazia uwepo wa Ukraine kama msambazaji mkuu wa malighafi muhimu kwa ulinzi, anga na nishati ya kijani. Jumla ya utajiri wa madini wa Ukraine unakadiriwa kuwa zaidi ya dola trilioni 14.8 mnamo mwaka 2023 kulingana na shirika la Forbes. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo mwaka 2022, Ukraine, nchi iliyokuwa na akiba kubwa zaidi ya titanium na lithium barani Ulaya, ambayo sio ardhi adimu lakini ni muhimu kwa tasnia ya kijeshi, betri za kapasito, takribani dola trilioni 700 ya jumla ya utajiri wa madini ya Ukraine iko katika maeneo yake ya zamani ya Donbas ya Donetsk na Luhansk kulingana na Forbes. Mengi ya maeneo haya yalikuwa chini ya udhibiti wa Urusi baada ya Donetsk na Luhansk kupiga kura ya kujiunga na Urusi mwaka wa 2022. Zote mbili zilitangaza uhuru wake mwaka 2014 kutoka kwa Ukraine baada ya mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za Kimagharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja ulinzi wa watu huko Donbas kuwa sababu kuu ya kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Rasilimali katika maeneo haya ni sababu kuu ya uungwaji mkono wa nchi wanachama wa NATO kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alidai kwamba mwezi Oktoba mwaka 2024 mazungumzo yao yanahusu eneo la rasilimali wanazohitaji Amerika. Alisema, wasiwasi wetu sio maeneo hayo, lakini wasiwasi wetu ni ulinzi wa raia, alisema Lavrov. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.